Matatizo yaliyoko mbele za dunia, majanga yaliyoko duniani, uovu wote ulioko duniani, shida mbalimbali zilizoko duniani, naomba tuombe. Tangazo moja, tuombe. Watu ni kana kwamba tumesahau hukumu ya Mungu. Sisi tulituma kabinti ketu mjini, kaende kamsaidie baba yake mdogo, tukidhani anakapenda sana, lakini baadaye kamejeruhiwa moyo, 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 moyo. Tulituma mtoto wetu kwa ndugu, tukidhani atasaidiwa, cha ajabu amelawitiwa. Dunia ilikofika leo ni pabaya mno, yatupasa tuombe. Wako wapi wa mama waombolezao? Yuko wapi Raheli aliye kwa watoto wake? Dunia hivi leo imeharibika, sijui itakuwaje. Badala ya maombi watu tunakesha mitandaoni, tumesahau wajibu. Biashara ya ushoga nayo imekithiri, ikiharibu watoto wetu. Tusipoomba na kulilia kizazi cha leo kitapotea. Tuombe, tuombe, tuombe kwa mzigo sana, tuombe kwa ajili ya bara letu, kwa ajili ya Tanzania. Tuombe, hakuna kulala, tunafunga na kuomba, tuombe, tunaomba mbele za Mungu atusaidie Baba. Liko wapi kanisa lifundishalo kweli, lifundishe kizazi chetu? Wako wapi watetezi wa haki za binadamu, wakemee uovu? Badala ya kukemea, wanasimama leo wanashabikia mambo ya uovu. Dunia itakunjwa kama karatasi, haiwezi kudumu. Yale mambo ya Sodoma na Gomora tunayaona kwa kizazi chetu leo. Tusipoomba na kulilia kizazi cha leo kitapotea. Tutabakia tunaomboleza, kizazi cha leo kimekuwa uovu. Tusipokiombea hakiwezi kudumu, kitapotea. Nguvu kazi ya taifa tunaona inapotea.